Discovery, leadership, diversity, inclusion, and collegiality. These attributes describe a brand that has weathered through the rough terrains of higher education. A brand that has remained true to its publics. Welcome to the Kenya Methodist University. KEMU becomes the first private university to graduate medical doctors in Kenya. Please talk to us for your next intake. Log on to www.kemu.ac.ke or simply call us on 0724 256162. Kenya Methodist University. The future is here.
Oh my goodness, oh my goodness. One more time, unajua ni kama sisemangi hii kitu hapa, itakuwaje? Hiyo ni salamu yangu ambayo nilijitungia mimi mwenyewe, kwa hivyo ukijibu jibu tafadhali na heshima. Itakuwaje? Asanteni manze, welcome to Chipukeezy Show. Thank you so much for everyone who has tuned in tonight. We are coming live from Ebru TV. I'm telling you, this is the best comedy talk show in East and Central Africa. Thank you so much guys for watching. We have an amazing show. And by the way, watu wa Kwale, asanteni sana wana Kwale bana. Ntoka zangu Kwale mwanangu, watu wa Kwale wamesema nisalimie Simple Boy na Mbogi ya Kimonyoski. Asanteni sana Kwale people. Will be coming back to your county. Today was Youth International Day, and it was a chance for all the youth, the young people all over the country, to commemorate this day. And I don't know, man, it's high time. Let me say this without sounding like a politician or a boring person, that sisi kama vijana tumekubali vile tumefinyika hapa hii Nairobi na Kenya, tumefika mahali tumeaccept. And so we want to ask our society, our parents, our mothers, our dads, just to listen to us. If you can just listen to us, just listen. We have ideas of how you can help us. Tusikizeni tu, ama aje wase. Serikali, wazazi kwa nyumba, usiniforce niende kusoma kitu yenye unataka wewe nisome. Wacha nisome ile kitu mimi naona niko sawa kufanya. Unajua, and hawa watu wote wenye wako na hizi youth empowerments, wenye wako na vitu za ma youth ni mingi sana, naziona ma billboards, ma TV, watu wanafanya ma events. Msifanye events za youth na ni wazee wamejaa. Ama unafanya event ya youth na huwezi ona hata youth mmoja kwa hiyo event. Ma youth ndio wako huko nje. Just listen to us and give us a chance. We have all it takes to take our country to the next level. Now, tonight on our show we have a very interesting guest. First of all, mnakumbuka ule Yesu alideportiwa? Yesu tumemtoa kule alideportiwa, tumemrudisha tena Nairobi. He will be coming to our show. Let's appreciate evangelist. He's an evangelist by the way. Mpigeni makofi. And also, not forgetting all the way from Kayole, Mbogia Kimonyoski, Katelo. Oya, oya, oya. He'll be in the building also. Wapi makofi ya Katelo? Now, there's a story that has been trending about a certain guy that by the name JoeMwangi. JoeMwangi, walisema kwamba hiyo ni nini?
Nimebebea tu wase form. Wewe unajua nimeka kitu najua leo ni Monday ati nini nini. Si leo ilikuwa sikukuu. Mimi nilikuwa tu form zangu alafu napigiwa naambiwa ati kuna nini, kuna onyesho. DJ uko fiti?
Joe Mwangi, Joe Mwangi, Joe Mwangi.
Eh.
Mimi sijielewangi huyu mtu, shida yako inakuanga gani wewe? JoeMwangi alikuwa manager wa msichana anaitwa Wendy Waeni. And he's come to me, ameni request nimpatie platform, anasema he has his side of story that he wants to tell it. And I don't know, I feel like we need to hear his story, so he'll be telling us what happened and kwa nini anakula pesa za msanii, kwa nini hapatii msichana pesa, kwa nini, kwa nini, si ndio? We need to know, we need to know. He'll be coming to the show. And also not forgetting this young man from Kiambu County. I'm telling you, this guy is amazing, he's talented. Wapi makofi, shangwe, vigelegele za Waititi? Wapi makofi ya Waititi jameni? Wacha Waititi akuje hapa atueleze mambo.
Yes.
Yes.
Habari bwana.
Karibu sana mheshimiwa.
Wewe unajua nimefika.
Yes.
Na hata hapa hakuna mlango tupige hodi.
Yes.
Sasa kutana namna gani?
Unaingia unakaa chini unakuja.
Ndio, karibu mheshimiwa.
Oh, nakati na umeniwekea matunda hapa.
Yes.
Na sijasalimia watu wa Kiambu wote wa Kiambu hamjambo. Mko salama? Yes.
Hapa ni Lavington, hawa si wa Kiambu.
Oh, hapa ni Lavington.
Yes.
Lakini kuna kaa Kiambu. Unajua nimeona kuna mito na kuna miti.
Yes.
Kuna kaa Kiambu.
Yes.
Yes, inafaa ikuwe Kiambu County.
Na leo nimekuja na cabinet yangu.
Karibu sana. Mkubwa, ningependa kukuomba kama unaweza tu kukaa chini kwanza.
Yes. Nimeobeka.
Yes, yes.
Yes.
Umeleta cabinet.
Leo niko na cabinet.
Na wewe si unaambiwa na koti wewe usiende kuanza kufanya kazi. Unaleta cabinet hapa ndio niingie kwa shida.
Mimi kazi lazima nifanye. Wewe Jipo, Katelo vipi?
Poa sana mheshimiwa.
Uko salama? Yes. Uko Kiambu ninajenga reli.
Unajenga reli.
Kitu sina ni bogi. Sasa sijui kama unaweza kuja na bogi tembelee juu hiyo reli. Unajua sasa ama namna gani?
Ukitoa tu form tutakuja.
Kwa sababu honestly speaking lazima tufanye hii kitu. Si namna hiyo? Yes. Sasa Jipo, wacha nikwambie, mimi kazi lazima nifanye.
Yes. Yes. Hiyo nao nakubali.
Si namna hiyo? Na walisema mimi niende vitu zangu kwa ofisi.
Ni namna hiyo.
Si mimi ninaenda na ninachukua kwa sababu iko vitu mingi sana niliwacha huko kwa ofisi.
Yes. Yes.
Na lazima niende nizichukue na kazi ikuwe salama kwa sababu iko vitu siwezi kaa bila kwa nyumba yangu.
Kama cabinet.
Kama cabinet, yes, niko nayo hiyo ilikuwa huko kwa ofisi, cabinet ya kuweka vikombe na sahani.
No, namaanisha mawaziri.
Yes. Oh?
Mawaziri.
Oh, mawaziri.
Eh.
Leo hata nimekuja na wengine, nimekuja na watatu hapa.
Yes.
Nani huyu? Wako wapi huyu? Wewe kuja bwana. Kuja, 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 kuja. Yes. Huyu salimia mkubwa. Wewe usinigoge, salimia mkubwa. Kuja salimia mkubwa wewe.
Yes. Huyu ndio huyu, asante.
Salimia hapo mkubwa.
Asante.
Huyu
Yeah.
Asante.
Nyoro ni mgani?
Simameni hapa. Nyoro ndio mgani?
Nyoro.
Nyoro tutamnyorosha tu pole pole huyo hata shida.
Oh.
Yes.
Yes.
Asante, wacha wasimame hapa.
Ulisikia wakisema ati mimi nalipa State House?
Yes.
Huyo ndio State House.
Huyu ndio State House.
Huyo ndio State House sasa huyo.
Na Rwanda ni gani peace mission?
Rwanda unaona ule huyu kijana amenona, huyu ana represent short people. Unaona hata amevaa short.
Yes.
Yes, ana represent short people wa Kiambu.
Yes.
Yes, huyo ndio watu wa huko sasa.
Na wanasema wengine ni kama unapea watu ambao hawajasoma hapa kwa kabineti yako.
Huyu amesoma, huyu si ni mtu wewe si umefanya KCPE. Huyu amesoma kabisa huyu. Huyu amesoma. Watu hapa wamesoma sana. Ule nani ule? Ule amemaliza university juzi huyu. Huyu amefanya hadi kindergarten huyu.
Yes.
Huyu unaona hapa. Huyu unaona hapa huyu.
Huyu hapa.
Yes. Huyu ana represent youths.
Okay.
Yes, Youth and Credit Association of Kiambu huko.
Okay.
Ukikopa huyu ndio anafanya nini? Na vijana wa huko.
Okay. Okay.
Yes.
Asante sana.
Na unaona ameweka nywele kama wewe.
Asanteni sana. Yes.
Ile graduation
Na sasa unajua akili ni nywele na ya nyinyi mmerona. Hiyo mnamaanisha nini?
Yes. Tuko na aerial, tuko rada.
Oh, mko na radio. Ni sawa tu.
Tuko rada.
Yes.
Asanteni sana, asanteni sana mawaziri. Mbarikiwe sana. Asante sana.
Na sasa hawa
Kweli Kiambu.
ni Kiambu. Wasalimie wa mkubwa kwanza.
Ni Kiambu.
Yes.
Mtu Mungu.
Wale wale wali graduate hawayuko hapo.
Huyo alisoma wa mwisho huyo, huyo ndio tumeandika kazi juzi.
Oh.
Manake tunapatia youth wa Kiambu kazi. Yes. Na sasa unajua hiyo ofisi yangu, unajua hiyo lazima tungeenda kuchukua vitu leo na lazima tunge unajua mimi am a security person.
Yes. Yes.
Mimi ni mtu nimepewa security sana.
Yes.
So lazima ningeenda huko nichukue mambo yangu huko.
Okay.
Kwa sababu iko vitu kama dictionary yangu, unajua dictionary ni kitu natumiaga, ndio gazeti yangu.
Yes. Ati nini?
Dictionary.
Dictionary yako.
Yes. Yes, dictionary.
Hiyo ndio gazeti yako.
Hiyo ndio gazeti yangu. Lazima napitia pitia, nafanya perusi perusi kidogo kidogo, mambo inakuwa salama.
Yes.
Kwa sababu unajua niliwa
Kwani Punjabi amukwa, kwani Punjabi kuliendaje?
Punjabi huko hakuna kizungu, si huko ni Kihindi. Sasa si dictionary unajua, sasa ndio maana unaona Kihindi nani. Yes.
Katelo base yako ni mfani sana. Wapi makofi ya Waititu?
Yes.
Bro, ulitoa hii sauti ya Waititu wapi?
Yes. I think ni kumwatch sana.
Unampenda ya kweli?
Ah, mimi nampenda. Ni jamaa mpoa by the way.
Mshai meet?
Hatujai meet but najua ni mpoa. Huyo jamaa by the way ana deliver.
Wewe ni mtu wa Kiambu?
Tembea Kiambu.
Wewe ni mtu wa Kiambu?
Ninaishi Kiambu lakini kwetu ni Gilgil.
So wale for real?
Yeah, mimi naishi hapo Ndumberi hapo.
Unataka kuambia baba yao nini sasa kwa TV?
Mi baba yao by the way, kama unaniwatch hii story ya kesi ya koti, najua alisema yeye endi kwa koti, alisema koti ni kubwa sana, maybe apelekwe kwa jumper.
Okay.
So I think ata overcome na itakuwa poa. Tunamwombea by the way arudi.
Okay.
Arudi sana. Mi sana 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 by the way.
Ungependa kumeet naye? Okay, haya basi.
Waititu ameet Waititu Junior inaweza kuwa safi sana.
Yes. Tutapanga hiyo.
Ndio maana anajiitanga heavy thinker.
Wewe.
Kufikiria kama Waititu si mchezo. Si.
Let's appreciate this young man manze. Bro manze.
Yes.
Mimi tu nataka nikuambie vile nilikwambia last week. Ukipata dakika 2 tu unakuja hapa unafanya character yako. Leo umefanya Waititu, next week enda utafute ya Deputy President ukuje hapo yeye ya Ruto.
Ya Ruto. Ya Ruto itakam next week.
Utuchapie.
Vizuri sana hiyo.
Na sisi tunakuishi well bana. Ndapanga na Waititu tuende tumsalimie.
Exactly, man.
Yes.
By the way, unaweza kuja huko hata mkuwa na hii kijana Bogi.
Mbogi.
Yes.
Yeah.
Ukuja huko hivyo tujue ni aje.
Tuko na Mbogi. Sawa bro. Asante sana.
Yeah.
Barikiwe sana bwana.
Nashukuru sana Chipo.
Yes.
Yes.
Asante. Wapi makofi yake one more time?
For this platform.
Every week, as long as you have content, just come bro. As long as you have content, this is your home.
I'll be coming.
Asante sana.
Yeah. Lazima tu na kujanga tu hivi hivi.
God bless you.
Yes. Nashukuru sana.
God bless him. God bless him. Chipukeezy Show is more than just comedy. It's not about me. It's about all of us. And asante bro. Waititu hapa ndio unapanga kutokea. Hapa sasa hiyo asante mingi makofi hiyo ni dalili ya kukuambia. Hiyo ndio kitu.
Safi safi safi.
Nipatie hii kama microphone. Asante sana.
Oh, safi safi safi.
Da.
Asante sana.
Nashukuru, nashukuru.
Asante sana bro. Unajua hakuna kitu ngumu kama kufukuza mtu.
Ni.
Na wewe umekuwa wapi wewe?
Mimi nimekuwa tu mandira hapa pale hivi kuchapanisha rieng hivyo hivyo tu.
Kayole kukoaje?
Ah, Kayole, hii Kayole man ni kugumu. Kayole nayo kusema tu kweli nayo insecurity na wizi. Ni mbaya hadi nimehama.
Kayole imetu. Ati umehama? Umehama juu ya insecurity ya Kayole? Kwa nini umehama Kayole?
Nilibia msee fridge.
Ni nini ubaya na wewe mtu? Sasa wewe ndio insecurity basi.
Lakini Kayole kuko tu bie.
But Kayole ni mtu. Nimeenda Kayole niliona mpaka kuna machachi, even though church zenu niliona zinaanzanga 6.
Chachiko zetu nazo zianzanga 6 lazima unajua pia ni nini ndio wasi wapate pia time ya kwenda kudu kazi. Lazima tu mwingie mapema mchapanishe tu rieng mjue ni aje alafu unajua hata sisi wanataka tu za reason unajua mangoko na kiroma sana sana.
Kwa church. Kwa wale wako nyumbani ambao hawajaelewa Ngoko na Kiroma anasema anaendanga kanisa juu ya chakula na food.
Na nini pia na chakula cha kiroho pia ni zote zote tu naenda tu kuabudu.
Na wasichana. So unaenda kukula ama unaenda kuabudu?
Ni zote si
Na ukiitwa utolewe mapepo? Ukiitwa utolewe mapepo?
Mimi nayo mapepo haziwezi survive kwa mwili yangu. Mwili yako hata pepo sijui inakaa wapi. Lakini ni place tu poa sana. Nagotea watu wangu wa Kayole by the way.
Okay.
Watu walisema ni wasalimia wamekalawama sana, watu wote wakaona tushauriane mihango, matopeni, kila mahali Kayole wagoteke.
By the way, watu wa Kayole wale wanani watch. Nilikuwa nafikiria hivi kwa sababu Kayole sasa imekuwa my second home. Katelo alinipatia idea noma. Hiyo story hapo Malaysia, wacha tuifanyie pamoja. Tukuje, nataka tufanye tournament hapo, tucheze na hao maboys wetu wenye walikuwa wanacheza ball kitambo, si ndio bro?
We, tuko hapo tugute.
So tupange manze, pangeni na Katelo mniambie tukuje hapo. Tufanye tu tona hapo tu. Bala watu kuanza kuvurugana, oh kushikana nini, sisi tu deal tu na wananchi. Lawama Mungu atatusaidia wenye wanauza hizo.
Tutumie lakini nilisema tutumie common sense tu.
Okay.
By the to grow mtaita grow tukianza kufikiria tu kazi, tukianza tu kujijenga sisi wenyewe. Ukiona msichana dui mbaya na ni society na ni community yetu, tumsimamishe tu. Tuseme
Yo, kuna swali watu nikitembea wanashinda wakiniuliza kama mtu wa NACADA. What is NACADA doing? What is the government doing? And this is what I want to tell everyone, and especially the young generation. Stop saying that. Do something. Do it you. Wewe. Kwa mtaa yenu manze, ukiona mzee ana misbehave, ukiona mzee anauza bangi, mzee anauza chang'aa, it's not a government problem. Umeiachia peke yake, ni wewe. Take action. Action number one, enda umwambie wewe unaua watu wetu hapa na hii chang'aa yako unapika hapa.
wase wa stand.
Unajua hata usiende basi, hata achana na serikali, wewe mwenyewe. Kwa mtaa tu esto, mkikam together mseme hatutaki ujinga hapa, hatutaki watoto wetu wapewe bangi wakiwa kwa shule. Things will change. You know?
Ndio ni ukweli.
Ama aje?
Yo nini niulize by the way, common sense yuko anga nini?
Si ni common sense. Ni nini wewe?
Common sense DJ to say common sense yuko anga nini? Ojo kuna time fulani nikiwanga Alliance tukiwa Daru.
Katelo, Katelo, Katelo. Katelo.
Si
Sisi wenyewe tunatumia common sense. Hautatudanganya hapa.
nikiwa kwa hivi Alliance, I think nilikuwanga form 2.
Tutafanya hapa.
Kuna teacher wa bio alikaa mingi akatufunza common sense. Common sense zinakuanga tano. Zinakuanga kunusa, kulamba, kuona, kusikia na kufeel. Huyu ni teacher wa bio akakuja akatuambia ni hizo tano. Alafu kidogo kidogo akaenda teacher wa mao akakuja. Akatuandikia mao kwa blackboard.
Okay.
Akaniambia kuja uifanye. Nixon, kuja uifanye. So mimi kutokea akaona yenyewe kuna venye nalegeza, akaniambia use your common sense.
Okay.
Nikashindwa hizo common sense nimefunzwa tano zina apply aje kwa mao. So nikaona labda niende pale hivi nyuma ya daro nitumie common sense ya kwanza ni cheki.
Nitumie common sense ya kuangalia.
Unaangalia hesabu.
Niangalie hiyo hesabu. Lakini nikaona pia hiyo ni nini? Hiyo ni ujinga. So nikaona Nikaona hiyo hesabu basi wacha nitumie common sense ya pili ya taste.
Hiyo nayo ilikuwa ujinga.
Niende niilambe. Unajua imeandikwa hapo kwa blackboard, naweza enda niilambe. Nikaona pia
Wait, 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 Katelo. Hapa ni Alliance.
ni Alliance. Unajua tunafuata haki venye nimeambiwa nitumie common sense. So mimi najaribu kutumia hizi common sense tano kwa hii hesabu. Nikaona nitailamba. Nikaona juu nikaona pia ni ujinga.
Okay.
Nikaona huu muda kitu nitafanya. Wacha niende ni feel. Niende tu nikae hivi kwa blackboard. Niende ni feel. So nikaenda nikaiguza. Nikakaa nikaiguza tu for 5 minutes.
Hesabu ikiwa tu hapo kwa ukuta.
Iko kwa blackboard. Nikakaa hivi for 5 minutes. Hapo ndio hizo common sense zingine mbili zilitumika.
Gani na gani, gani imebaki? Kunusa na ulinusa hesabu?
Zilifanywa hapana, nililambishwa chini na kakanuka.
Eh.
Mwalimu
The next guest that I want to introduce on my show is a lady that I've just met today. She's a YouTuber. She has 8.5 million views on YouTube. Karibu ma'am. Wapi makofi yake tafadhali anapokuja? Hi. Karibu sana.
Asante.
Welcome to our show.
Thank you so much.
What's your name?
Sharon Wanyama, but on YouTube I use Sharon Wanis. So Wanyama ni Wanis.
One is. So what do you do?
Okay, my YouTube is all about shapewears and DIYs. As in naosha.
ngojea, usiongee tu ama utanitrust.
Huu ni mtu wa ghetto.
Oh, DIYs
Yes.
DIY.
ni kama kutransform hii apple into something else.
Oh.
Like?
Yeah. So mi wana buy ma dresses Gikomba ama anything na buy tu Gikomba na zi transform into an amazing outfit. Yeah.
And then you sell the outfits.
No, I just show people like this is how you can do and just get a good figure.
Also, you're telling people to do it in their house.
Yeah. And then shapewears and how you can get in good shape if you're a lady. Yeah. So that's what I do.
So you do a lot of zoezi.
Na kutengeneza nywele pia, wigs.
So when you wale wasa, "Hi guys, welcome to my YouTube channel."
Yeah. But it's still peace. So kusema hivyo na
Kwa nini mnaongeanga hivyo? "Welcome to my YouTube channel. You can like, subscribe and share." Shida yenu inakuanga gani to aswa ma YouTuber?
So,
Ni outbreak.
On your
ati out.
Na watu outbreak ya hao watu.
Yeah.
But now let me ask you, how long have you been doing the YouTube thing?
Since 2016, actually, I was just like idle kwa hao. Nikasema, alafu kwanza kitu ilifanya nika join YouTube, nilikuwa nafanya hizo vitu but sikuwa najua kuna platform naweza share. So brother wangu akaniambia, venye unafanya hizi vitu hapa, si unaweza post YouTube? So hivyo ndo nilifanya on my first few videos. On my 10th video ndo actually ili trend, but ili trend US, how to make a butt lifter.
Okay.
Yeah. So from hapo hivyo video zangu zikaanza tu kutrend.
Okay. Okay.
Yeah.
And that's what you do for a living?
Yeah.
YouTube too?
Actually, okay, I was a full-time credit controller in two different organizations, but I resign.
You quit?
Yeah. Because for real, I did.
For real?
Because like YouTube is, the things I do is my passion.
You quit?
As you kiamka asubuhi, hiyo kitu unafanya unasikia tu, yeah, this is what I want to do.
I know what you're saying. Ni kama ile kazi tunafanyanga hapa na benki.
Yeah. Si ndio? Hiyo, so your feeling.
Inakuwaga, but wow.
Hiyo kazi ya credit controller bado iko penye uliacha.
Sifanyi, but nili resign. So that was just like a career. But hii ni kama passion na hobby.
Penye ulitoka pako na mtu ndio nauliza, unajua
Of course lazima utareplaciwa. Yeah.
kuna ndugu yangu alikuwa
Ulikuwa unataka kwenda huko? Oh.
credit ama si ya kuweka makredo kwa kampuni.
Hawezi tumekupea kazi. Sasa unaanza kutafuta vitu za credit.
Si ya kuweka makredit ama si Oh, ah.
Ni kudai madeni.
Nini? Ni CRB.
Ayo ya kudai madeni, hiyo tunafanyanga hapo mtaa na mbogi yangu. Ati tena nini yako? Ah, sima tuna sini ma credit controller.
Mtungi za gasi umechukua hapo kwa store.
Mtungi za gas tunachukua hapo na tunakuchapanisha mabare vibaya sana.
Yeah, so that's what I do.
Now, let me ask you, how many views have you, like, uko na subscribers wangapi?
Accumulative. I just hit 100K last week. Sasa imefika 105.
For real? Na umeenda kupewa hiyo kitu ya silver?
Bado wanangoja kwanza ikuwe like 120, 130 ndio sasa uitiwe.
When we met with Ezekiel Mutua, he said that any YouTuber that will reach, mepeana hiyo message.
Alisema every YouTuber inaitwa 1 million for 1 million. 1 million subscribers unaendea 1 million shillings.
Yes.
Yeah.
So if
Ukipata 2 million unaendea 2 million kwa KFC.
you're a Kenyan YouTuber out there, ukihit 1 million, Ezekiel Mutua will give you 1 million Kenyan shillings.
Wow, so acha ni work towards that.
Yeah.
Yeah.
But wow, you've done so well for yourself, my sister.
So hiyo, actually hiyo video ya 8.6 million ni video moja. The entire ni like 20 million, the entire cumulative ya YouTube, like 20 million views, yeah.
Okay. Wow. What do you want to tell parents who don't understand the world that we are in right now?
Actually kwanza my mom alikuwa alinisupport. The first few videos nilimake alikuwa anacheka tu, anasema unafanya nini hizi, but alikuwa ananisupport. Akaniambia wewe endelea tu unafanya if it makes you happy. Hata nikamwambia my dad na resign, akaniambia uko sure? Nikamwambia dad, mimi nataka tu ku resign. Akaniambia kama uko sawa nayo fanya tu kitu unataka kama inakufurahisha. At the end of the day ni wewe ndo unafanya kitu unataka kufanya.
Remind us your YouTube channel so that we can visit. I want to go and see it actually.
Sharon Wanis.
Sharon One is.
Yeah, Sharon Wanis.
Wow. Congratulations, one.
Thank you so much. Kwanza brother yangu aliniintroduce kwa YouTube channel, but sasa yeye ako na 1000 subscribers. Mimi niko na 100K. And the reason why yako hivyo ni ali give up. So pia uki give up, ayako na consistency.
Hakuwa na consistency.
But sasa kuna video yake ilitrend last. Hiyo video ya Prezo akifanya Prezo sijui anafanya Uhuru anafanya sijui aje. Amevaa shati imeandikwa dope.
Hiyo ilikuwa video yake?
Kwa BHD, that's my brother.
Eh.
So yeye ndo alifanya pia nikajoin YouTube channel.
Huyu ni brother yangu.
But brother yangu.
Nyumba yenu ni kama ya kina Hawa.
Hata sister yangu hapa na pia ni musician.
Ah, nice.
Yeah.
Hi sis.
Ule mwenye record. Ni mrembo sana.
Eh, anaweza mbaya.
Uko na bibi, nyamaza.
Anaitwa Monana.
Kwani mtu hawezi sema mtu anaweza?
Anaitwa Monana. Pia kuna YouTube channel na ni musician huku Kenya.
Mwanana. Mama anatuwatch.
Ah, tuwatch sahi.
Eh, mam.
Mama nakupenda sana. Kwanza ali encourage, but aliombea YouTube channel yangu.
Mam uombee hisho. Juu huyu mimi uniombee mam, mahali nimefika sasa.
Eh?
Juu mimi huyu simuelewi.
Baada ya kukuombea itakuwa tu poa kabisa zaidi.
Mam niombee, mimi nimeitisha maombi, tuombee bwana.
Yeah.
Tuko karibu kuinterview hapa JoeMwangi. Ule wa Wendy Waeni, tunataka maombi.
Yeah, so
But I'm so happy for you. I just wanted you to come and share your story. And even without giving much details, whatever you've said now, I mean, you have 100, nobody knows you.
Yeah.
In terms of, have you ever done any TV interview?
Kenya? No.
Exactly my point.
Thank you for calling me.
Stories like yours needs to be put out there.
Yes.
Ama aje wase? Because manze, unaweza encourage mtu. Mtu mwenye tu ako mtaani hana form, amkeanza kufanya hiyo kitu unafanya.
Yeah.
So keep on doing it and we wish you well. And if there is anything that we can do with Mbogi ya Kimonyoski, apart from this, wewe ukuje utuambie. Mwende sistake, sistako tutasikia muziki yake vile ziko, tuone kama tutampatia platform pia.
Yeah, ziko poa.
Si ndio?
Yeah.
But thank you so much for coming.
Thank you so much.
Today we have so many guests, so tuko marathon. But I appreciate that you found time to come and talk to us. If you're a young guy, girl, start with what you have. That's what I always say. She started with YouTube and see, now she resigned.
Yeah. And then don't put pressure on yourself, because nimeona most of the upcoming YouTubers wanajipea pressure, wanataka kufika like 1,000 subscribers.
You know? Yeah.
Ukijipea hiyo pressure, as in uta grow, utakuwa tu na stress because unataka kufika hiyo 1,000 subscribers.
Yeah.
But itakuja tu yenyewe tu, itaflow tu na utapata au subscribers.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Barikiwe sana. Have a good night and God bless you.
Thank you. Thank you.
Thank you so much, ma'am. Asante sana. Wapi makofi yake bana?
Alafu nasikia nani yako area?
Nani?
Yes.
Yes.
Ulikuwa serious, ulikuwa Yesu alikuwa kama?
Stop calling him Yesu.
Eh.
He's an evangelist. This is a man of God. You need to respect.
Oh, mimi nilikuwa nadhania ni nini? Mimi nimesikia mkisema Yesu nikadhania tu ni Yesu, nikashindwa kwani Willy Paul amekujua haraka aje. Unajua anaweza kuwa hiyo ndio tunaweza tu mleta hapa Kenya.
Eh?
Like
But I've seen evangelist here. Has he gone? Ameenda, eh? Okay, sawa.
no, ni evangelist
Okay, sawa. Wacha evangelist ajipange pange kidogo. Now, ladies and gentlemen, before we take a first break, I don't know. The next guest, I just want you to sit down and listen and judge so that we can understand this Wendy Waeni story. And we try and see if we can come up with some, tupatane katikati. Kwa hivyo mabibi na mabwana, wapi makofi ya Bwana JoeMwangi, former manager wa Wendy Waeni. Karibu sana. Karibu sana bwana. Ni aje buda? Kwa fiti eh? Karibu sana. Chukua mic. How many minutes do I have before we go on break? Joe.
Yes.
Nataka tu kujua kitu moja mimi, bro.
Kitu gani?
Habari yako?
Sana.
Kwa nini unakula pesa ya mtoi?
Mtoi mgani?
Wendy.
Pesa gani bro?
What do you mean pesa gani? Wendy tumemwona akitravel hii dunia yote. Ameenda Uganda, ameenda Rwanda, ameenda China. Nimemwona na Uhuru, nimemwona na Kagame.
Fine, ameenda ametravel na nani? Tuanze hapo. Bro, ndio hii passport yangu. Hebu confirm na Kenya if you have the clip ya Wendy, hebu tunaweza icheza tafadhali. Ndio passport yangu naweza confirm everything.
Hii passport unanipea kwa nini?
Ti kwa nini? Juu niliambiwa nimetravel all over the world with na mtoi.
But hapa naona umeenda tu Rwanda.
So
You've never left. Hujaienda naye Germany na China?
wapi?
Mlienda naye Rwanda?
Only Rwanda.
Very nice. Kama mlienda naye Rwanda, bro.
Yes. Yes.
Si tuliona Wendy na nani? Na Kagame.
Kagame. Yes.
Unataka kuniambia Kagame hakuwalipa nyinyi?
You know, let me wacha nikuwe very clear. Kagame gave Mama Wendy 500,000 shillings on with a hand na mkono yake. Then as a manager, Mama Wendy gave me 100,000 shillings.
Pulo.
Yes.
So who was paid by who?
It had nothing. Yeah. Haikuwa story na kulipa. It was just a token from the president.
Okay.
Yes.
Hiyo ni token.
How did she go?
Yes.
Akilifanya
How did you guys travel? Why were you, ndio kama manager ulipigiwa simu na president wa Rwanda akakwambia anataka Wendy, ama ulimpeleka tu, ama what happened?
Yes. No, it was a long process. Walimeet up at Nairobi State House.
Okay.
So after Wendy performing, she got an invitation to Kigali, which we followed up for like miaka 2. So after miaka 2, finally we got the chance to travel. So kuenda, we had the meeting, blah, blah, blah. Then the president gave Mama Wendy 500,000 shillings na akamwambia, "Mama, go and start a business."
President Kagame alipatia Mama Wendy 500,000 na wewe ukapewa 100.
Yes. Yes. It's Mama Wendy, out of that 500,000, she gave me 100.
Yes. We're going to take a short break.
Yes.
We'll be right back after the break. And we are back. We are back. We are back. Hapo ndio mnapiganga makofi, lakini ni sawa. So Joe, what you're trying to say is that, like for example, when we handle the Rwanda story,
Yes. Yes.
money was given to the mother and she gave you 100,000.
Yes, it was. Yes. 5,000 US dollars.
Okay, sawa.
Yes.
And what about the other performances?
For example, which one?
What do you mean, for example, which man? Joe, unajua eh?
Yes.
Sisi wote tunajua Wendy kutoka kwa social media.
Yeah. True.
Na tunakapenda, ni kasichana ketu, kasista ketu.
True. She's a very talented girl.
And I've met with Wendy, and Wendy is my friend actually.
Yes. Yes.
Okay? But my concern is, I've seen Wendy, you are the manager.
Yes.
So the reason you are the manager, what are you managing? You are managing something.
Wakienda kuperform, every show ana perform ni wewe una make unajua
Yes.
You know, we need to be very clear here. As an artist, you can only get paid when you perform. So the question is, when was the last time Wendy performed?
So she was not performing.
The last time she performed, it is over 2 years ago. Do you know the reason? Last year, Wendy was in class 8.
Okay.
So, me actually, I'm the person who called Mama Wendy. We sat down. We agreed to give this girl a chance to concentrate with masomo. That is last year. Then now, hii mwaka tena ameingia high school. So like 90% of the time she's in school. Where is this money supposed to come from, bro? Inafaa kutoka wapi? Because as an artist, you only get paid when you perform.
Okay.
hakuna endorsements hivi hivi ni.
Like which one?
Na sasa kama nikuulize, kama hiyo story unaniambia hapa ya shule, kama basi ya perform na alipwi.
Yes.
So na tumeona vile wanaishi, in such conditions. So how now, na unatuambia hapa tu vizuri ako high school kama form 1, that fees ni expensive.
Yes. Yes, she's in Form 1. Yes.
Sasa mamake anatoanga pesa wapi za kumlipia school fees?
Kenye ili happen hapa, bro, last year Dec. I remember ilikuwa Dec date 2. Mimi, from my own pocket, I gave Mama Wendy 100,000 shillings. And I told her, weka hii pesa ya mtoto anafaa kuingia shule Januari.
Hizi ni vitu huu mama anaweza.
Bro. Then, January ikafika. All of a sudden, ilikuwa watoyo deadline ya kuingia shule was date 8. Date 6, Wendy texted me on WhatsApp. Then she's like, "Joe, naingia shule lini?" And I'm fine. Nilipeana pesa, mimi mnaniuliza nini mambo ya shule? Then nikamuuliza hata toothbrush ya 20 bob hamjanunua. She said, "Hey, kwa nini?" Mama alisema hana pesa. Bro, yes.
Na ulimpea 100K.
Lakini ulevi
Mama Wendy ni mlevi.
mbaya sana.
Bro, unachoma. Bro, wacha nikwambie.
How? Bro, How?
You know now those are your, but bro, Joe, I don't know, man.
Yes. What?
Because even right now I feel like asking you now.
Let me tell you one thing.
Let me ask you this. You know, you gave her 100,000. You said she was given half a million.
Yes. Yes.
How long have you known Wendy?
5 years, around 5, 6 years.
5-6 years.
Yes.
Why are you doing this interview? Why are you here?
Wamenisukuma, so I have a right of reply. Because the thing here is, Mama Wendy has misused Wendy's money. Then now, like, mimi I'm being used as a scapegoat. Kufunga watu macho, because these people, maybe they need help, but they are looking for this help in a wrong way. Yeah? Because if kama uliwatch Wendy's interview on Wednesday, she was very clear, alisema hajaipata hata shilingi, si ndio?
Yes.
So on the following day, on Thursday, Mama Wendy repeated the same thing.
Yes.
And today the story is very different. Mama Wendy amesema nini kwa radio leo?
Mimi sijasikia, mimi nimekuwa.
Ebu, if they have the clip, wanaweza cheza whatever Mama Wendy said today.
Mko na clip, director? Wacha watafute.
Yes.
Wacha watafute. Unajua pipi hapa saa nyingine tunakuanga hatujajipanga panga.
Yes. So bro, haiwezi kuwa yesterday, jana umesema hujaipata hata shilingi.
Wacha wajipange. So but what did she say?
Let's even assume hajaipata. How foolish can you be? Umekubali mtoto wako atumie for 5 years. Does it really make sense? Does it?
Ulianzaje kuwa manager wa mtoi? When did you guys meet? When did this whole Wendy management?
We met through friends. Yes. So my point was, yesterday these people are saying hawajaipata pesa. Then today on the radio, all of a sudden, oh, tulikuwa tunapata kidogo. Then akasukumwa. I guess it's there. Yeah.
Huyu ndio mama Wendy.
Oh no, that is Wendy's own. You know the funny thing? The funny thing, whatever Wendy is wearing there, I'm the one who bought these clothes on Sunday.
Oh, Wendy. Yes. Eh. What Sunday?
Hiyo Sunday ilipita 2 days before the show.
Mlikuwa na Wendy 2 days before the show?
Bro, I'm the one who went to school to pick Wendy, kufunga shule. Then, that is on Thursday, nikampeleka hadi home jioni.
Bro, unatuambia ni kipindi hapa unatudanganya.
Bro, no, bro.
Wewe ndio uliendea Wendy shule?
Yes.
Shule zilifungwa when?
Thursday 1st of August.
Mlikuwa na Wendy 2 days before and kwa Jeff?
Not 2 days. Skiza. Nilimchukua shule on Thursday.
Okay.
Then on Saturday, Wendy akakuja kwangu on Saturday.
Okay.
Wendy tukakaa naye Saturday, Sunday, she left on Monday.
Okay.
3 days. That is one day to the show.
Okay.
And we spent a lot of time with Wendy. Wendy, I can tell you one thing.
Talking about what? What was she telling you?
Wendy was very fine. Like, mtoi alikuwa 100% fine. She had no issue. Yeah?
So I think they have the clip, but
Yes. No, please get me the clip.
it's not this one. Listen.
Yes.
Na hii na story ya social media, sijui ulikuwa una run Instagram yake.
Kidogo Katelo, hata before tuingie hapo. You saying that you went to pick her from school. Are you the one paying the school fees?
Yes. Bro, the thing is very... Story hapa ni ngumu sana. Nilimekuwa nikikuelezea pesa ya Wendy ya shule, mamake alikula. So, yes.
Yenye ulimpea?
Then out of from my pocket, Wendy si ati ameperform pahali. Then on January, ikakuwa on date 6, deadline is date 9. So, ikakuwa Wendy hakuna school fees. Bro, do you know Kenya nilifanya? Nilirisk. Nilitext mzee saa 6 usiku.
Babako.
No. Mzee wa State House.
Mdosi wangu.
Yes. Saa 6 usiku.
Uhuru.
Yes.
Ukatext president saa 6 usiku.
Yes. Yes.
Ukamwambia nini sasa?
I told her about Wendy's issue, she needs some school fees. Then, the following day, do you know what happened? Principal from St. George's Girls alipigiwa simu saa 10. Ask me by who?
By who?
By the CS, Matiang'i.
Okay.
Yes.
Katelo niwekee kajuice hapo. Alafu?
Then, she was directed, admit Wendy, the school fees will be paid tomorrow, which was paid 53,000 for a whole year. But there are some additionals. Last month around, yes.
So Matiang'i ndo analipa hii school. So hii shida Matiang'i ndo analipa school fees ya Wendy.
Yes. Like, let's say 65, 70%.
So actually it's the state that is paying the school fees.
Yes.
And wow.
Yes. Then, last month, Wendy alikuwa anafukuzwa shule because of school fees, of which I was not aware. Mamake akanitumia message akaniambia mtoto kesho anafukuzwa shule. Bro, I sold my TV in my own house. Wendy was there, she can confirm I don't have a TV kwa nyumba yangu. And paid.
But bro, you see, let me tell you something, Joe.
Yes. Yes.
Eh?
Yes.
I hear you, by the way.
Yes.
I hear you.
Yes.
And by the way, if you're watching us, you can send your questions on social media, Facebook, Twitter, Instagram, hashtag Chipukeezy Show, Ebru TV.
Yes. Yes.
Let's talk. And also, by the way, we can even get live phone calls.
Yes.
And if Mama Wendy, you're watching, or Wendy.
Bring them here. Tuulizane maswali one on one.
Okay.
Yes.
Okay. Okay, bro.
Yes. Wacha nikwambie shida yote penye ilitokea.
Na need ku understand kitu juu nakusikia.
Yes.
Nakusikia unasema Rwanda, nakusikia.
Yes. Yes.
Lakini pia wewe nataka unijibu hii swali tu. Forget about Wendy for a minute. You are the one running the Facebook. Is it Facebook or Instagram?
Instagram.
The Instagram account. You're the one running it. Kwa nini ulikataa nayo na kwa nini kuna conflict when it comes to that social media page?
Which conflict?
She says that you haven't given her.
After the JKL show, in the morning I texted her mom. I told her, organize for a meeting, we meet, I hand over everything concerning Wendy to you. They never replied. Yes. You know, bro, kuna kitu hamuelewi. Hii story yote, it has nothing to do with money. Yeah? Check that. Ndio hii, this is where story ilianza. Nilinyang'anya Wendy simu. Hebu soma hiyo text. Soma hiyo text. Soma tu watu wasikie.
I think ndaanza kufanya hapa kama Jeff Koinange. Oh my.
Yes.
Oh my, haina shida, haina shida mama, haina shida mama. What is he saying?
No. Soma, soma, soma.
Haina shida mama Wendy, lakini kuna pahali na feel tunakosea sana. Kwa nini sasa na kuwa Wendy lazima akuwe na simu iko na internet? Hapo kusema ukweli unakosea juu sasa inakaa Wendy juu amesema apewe simu ni lazima apewe internet, inamharibu Wendy na itaendelea kuharibu as long as ataendelea kukaa naye.
Yes. So, I was explaining something. April tulikuwa Mombasa na Wendy. Then huyu mtoi nimekuwa nikimonitor for a long time on the internet. And bro, you have to allow me to speak about this. It's so painful to me kuongelelea hii story hapa. Hebu fikiria reason yenye inaweza kuwa nilituma ninyang'anye huyu mtoi simu. Just think about it.
Si labda anafuliza sana. But don't go there. If that's where you want to go.
No, I'm just explaining to you.
Alikuwa anaongea na mavijana.
Bro, can I be honest with you guys?
Yeah. You know, also you turn it if it's an you know, also cause Joe,
Yes. No, anyway.
in as much as you know you want to tell the truth.
Yes.
I want to tell you something here.
Yes.
That back and forth is not going to help Wendy.
Yes.
Because at the end of the day, Wendy needs to be helped.
Yes. A lot, a lot, a lot.
You know, she's a young girl, she's in high school, she needs to study.
Yes. Yes. Yes.
And so also, even when you're trying to do this thing that you want to do, let us also try and be, and also mind,
Yes. Do you see this photo? This was on Sunday, jioni, tukiwa na Wendy.
this is you and her.
Yes. Spam all. More photos, please.
Lakini Joe manze.
Yes.
Sasa na alikuwa na without hiyo
Lakini Joe manze, eh?
Angalia Chipukeezy, bro.
kunini
This is on Sunday jioni.
Did she tell you that she was going to do an interview?
No.
Did she say that she felt like you are manipulating her?
No. Watch. Hii ni story ya 10th of August 2017.
Give me that one for 10th of August.
Wendy said, I was in Germany with her.
And then what happened?
You know, this trip was planned by Mama Wendy without my knowledge. She only told me when Wendy was already out of the country. So vile alienda akachengwa, akakosa kulipwa. This one here. Soma text.
So, Katelo, hebu tusomee hii nini?
Ni aje Mama Wendy, Wendy ametravel kidogo.
Ni aje, ni Mama Wendy.
Oh, ni Mama Wendy.
So this is you and Mama Wendy.
Wendy ametravel kidogo, mtaonana shule zikifunguliwa. Ako wapi kwani? Ameenda Germany, nimeona nikwambie mapema usikuwe una need na yuko karibu.
That is me.
Ukasema, "Oh, sawa sawa, nitumie pics kama uko nazo, walienda na nani? Na Ernest. Ngoja picha." Sawa sawa.
Fine. So hiyo yenyewe inakwambia nini?
So you are not involved in this trip.
Yes.
Then how were you the manager then? Because it tells me that you failed as a manager.
No, how? You know, Mama Wendy was planning things without my knowledge. Akienda akichengwa, ndio ananitafuta.
So ulikuwa manager wa Wendy aje?
What do you mean?
Because bro, let me tell you, like I have a manager.
Yes.
My manager anajuanga hata at the end wameniletea hizi nguo.
Yes.
You know, they know, they plan my calendar, they plan my schedule, they protect me.
Yes.
They it's a manager, you're managing, and this is a kid.
Yes.
So then,
Let me tell you one thing. That is why even after story nilikuwa nakupea sahi ya simu, after picking the phone, niliita Mama Wendy, we sat down for like 3 hours, nikamuonyesha everything this kid has been doing on the phone. And at the end of the day, Mama Wendy was like, "Mrudishie tu simu, nitamwangalia." And I told her, no, if Wendy has to have a phone, I'm willing to buy a small phone yenye haina internet kabisa. So story ikaendelea. I took the story to the area MP because he's part of this Wendy's journey.
Who's area MP?
Honorable Oluoch.
Oluoch anajua hii story.
Screenshot, bro. Ziko wapi?
But bro, before even hata tuanze kufanya hizi kazi za Sonko, nataka, because now also because of time, I manze.
Yes. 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 Yes.
Sifuna even said that you went. Sifuna is a good example.
Yes.
Sifuna said that you are given money and you refused.
He's a good friend of mine. Yes, nilikataa.
You said it should, ulisema pesa iandikwe kwa nini? Kwa jina yako.
Kwa jina yangu.
Kwa nini?
You know these politicians are very funny.
Eh?
Kuna screenshot nime submit between my conversation with Sifuna. Waambie waweke hapa watu waone. My last conversation with Sifuna. Umse,
I'm being told that we have a caller, Agnes from Nakuru. Hello? Hello? Okay, I think we have lost her. Agnes, you can give me another call. I'm going to pick up. I want to read a tweet here from Philip Etale. This is a very senior, a good friend of yours.
yes, a good friend of mine. Yes.
JoeMwangi, listening to Wendy last night, having met her severally, I understand why you refused the check. I had to be addressed in her name. You insisted that it should be done in your name. I asked if it could be written directly to the school. You refused.
So,
Because this is a very good question. Alisema iandikiwe shule.
which school? Put my last conversation with Edwin Sifuna, the person who was writing the check. I told him, this check doesn't have to bear my name. Wendy, cause ni vitu walikuwa nataka kumbuyia, I told them, buy, mununue hizi vitu, then Wendy will come to pick them there.
And then?
Then how does it turn sasa ati I wanted the check to be written in my name? Yeah?
But you see, that's what they've said.
But the wekeni conversation yangu hapa na Sifuna.
Director, do you have that conversation? We will find it. We will find it.
Yes. So bro, kenye nilikuwa nakwambia, Wendy needs a lot of help. Wendy right now doesn't need any financial help. Wendy is in no need of guidance and counseling, bro.
Hello? Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello, mambo?
Poa.
Niambie.
Hello.
Hello, tunakupata sana tukiwa hapa Chipukeezy Show.
Hello.
No, bro. Wait there.
Okay, sawa. So this is you and Sifuna.
Yes, 10th of Dec 2018.
10th of Dec. So you said, Mr. SG, hope you're well. Now I'm just thinking out loud. If the entire issue of handing over the cash, which I'm okay with. You had promised Wendy to support her buy equipments, which she was forever. Mr. SG, I think it would be fine if you send someone from your office to go buy the equipments, and once the equipments are bought, then you can hand
Hand over them to her.
them over to her.
Yes.
If the whole problem is with the cars. And then you say we cancel the check, bro. The issue become unnecessarily complicated, and it's not my wish to reopen it. I will explain to Wendy when I see her next.
These are politicians. So
No, but also I can understand where, let me explain something.
Yes.
When he says that the check was cancelled, I can understand because you came to them, they gave you a check and you said no.
Yes. So these people went ahead and wrote a check with the name Wendy Waeni Foundation, something that doesn't exist. So I had to nikarudishia check, ilikuwa ya nini hata nikikaa nayo. Then I told him,
So Joe, I'm sorry to cut you. I want you to look at this camera, and because Kenyans are watching you right now, and give us a conclusion and tell us what are you telling, what are you saying?
Yes. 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 Yes.
What do you want? What is it? Ni nini na happen? Juu watu huko kwa hiyo side ingine unasema hivyo na wewe unasema hivi.
Yes.
Ni nini na happen? What do you want out of this?
The only thing is truth to be out there, which I'll be sharing by tomorrow. Tomorrow morning, everything will be out there. Then now people can start judging. Yeah. Juu ni story imeongelelewa hadi shule, like everywhere. Like we've been trying to solve this issue for the last 4 months. Yeah. But kenye nakwambia, this issue has nothing to do with money, bro. Ni simu nilinyang'anya Wendy. And I'll be putting my story by 8 a.m. in the morning, it will be out. Yes. With everything that was on phone, kila kitu will be out there. Yes. Including some things Wendy was watching sitting next to her mom.
But bro, I'll tell you something, and I'll say this with a lot of confidence, that if what you're telling us here, and I've heard your side of story,
Yes. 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 Yes.
then also you failed as a manager.
How?
Because it's like you are managing someone that you can't manage.
In terms of what?
For real, in terms of, let me tell you why I'm saying that.
Yes. That's fine.
Because if you're managing me and I go to Germany without your knowledge, you're not managing me.
Yes. Yes.
If you're managing me and there's money that has been brought in and I can't receive that money because of A, B, C, D, then you're not managing me.
Yes. Yes. Fine, bro, the entire issue was for me to clear whatever was said. I've cleared. I was not even aware of those trips. It is not about managing. It was about me clearing whatever was said. Na nime clear. And there's a bigger story on this issue and it will be out there tomorrow. Trust you me, it will. And it's big. It's big than you people think.
But let me ask you, when you say it's big, and I see how you're saying it, then I want to ask you, no matter how big it is, how big is it going to damage our lovely Wendy?
Yes. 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 It's bad.
And you want to do that after 5 years, bro?
You know,
You want to do that, John?
bro, let me tell you one thing.
Juu sidhani
No, calm down.
You know, bro, hawa watu, they've like wameni accused for so many things.
Calm down.
Why is it wrong for me to clear my name? What is wrong with that?
Because
I just want to clear my name.
you see, wazungu wanasemanga alright, inakuangaje hiyo? Two wrongs.
No, mi si mzungu.
Two wrongs can never make a right.
Mimi si mzungu. Bro, bro, bro. You know, nimetry ku reach out to them.
And then
After hiyo story hamjai bonga na Wendy ama mkoro wake.
They have no goodwill. Nimejaribu kuwatafuta.
wakakwambia nini?
They have no goodwill of a meeting to settle this issue.
So unataka kwenda nje na hiyo story big.
Yes.
Is it necessary?
For me, it is. For now.
I don't think it is.
It is.
I don't think it is.
How?
I don't think it is.
No, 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 no. For me, it is.
I think what we need to do, bro, and let me help you now. What we think to do now, now that we are here, and now that you've come here and we've talked, and I'm sure someone from Wendy's family is watching.
Yes.
We just need to reconcile. Let me tell you, Joe. Let me tell you, Joe. This is a country that has laws, okay?
Yes. Yes.
And when you wrong someone, we have institutions that, listen,
No, kama ningekuwa nimekula pesa yao, I think saa hii, I guess ningekuwa nimeshikwa.
DCI tweeted and said that they're investigating you.
Fine, siishi mbali na wao. It's true. And I don't have a problem. Umtoi, it's so sad like watching this thing.
Because unajua kama hizi picha unaona hawa wanaweka hapa.
Yeah.
People are also saying, you as a manager also, this one also, she's a young girl.
Yes. Yeah.
This is a very sensitive issue.
Yes. Which one?
It's a very sensitive, this one, this story of Wendy.
This is a very sensitive issue because now you see people,
That is why I'm telling you, when I put my story out there, people will understand where it's all coming from.
because you see someone who doesn't know you would think that you're the brother, not the manager.
Yes. I play both roles. Huyu mtoi niko na responsibility zake 99%. I'm telling you, the clothes she was wearing on that show, nilizinunua on Sunday.
And that's why, bro, I was telling you that you failed as a manager.
Yes.
And let me explain. Wacha nikukaribie tena. Joe, nikuambie kwa nini ulifail.
Wewe ni brother yangu, so siwezi kosa kukusikiza.
Ulifail kama manager kwa sababu wewe si manager, ulikuwa manager, ukakuja ukakuwa mtu wa kumbuyia nguo, ukakuwa babake, ukakuwa mamake. So you have to define your role in someone's life. Let me tell you, because you are not God.
So let me Yes.
You're not God. You can't be doing, no matter how they are poor, no matter how young, Joe.
Yes. Yes. Yes.
And I'm telling you this with a lot of God help me.
Yes.
When you get a young girl called Wendy, you're managing every time she performs.
Yes.
Your work is to pick a phone call. She's available, she's not.
Yes.
It's 100,000, it's not. It's not mumekula nini, mko na school fees, 100,000. You see, hiyo imekuwa umeingia kwa familia. You are like the father now.
Yes. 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 Bro, lakini huyu mtu yeye sasa nikiona.
What do you mean atasuffer ukiona kazi yako? Wewe ndo
Let me tell you one thing.
ni wangapi wanasuffer wenye unaonanga ukipita kwa njia?
Okay.
Wako hapa masufferer.
Kuna mmoja.
Point yangu ni na sitaki uanze ukuwe na hasira, punguza hasira.
Yes.
Point yangu
Yes.
ni tutafute solution sahi mali umefika.
Which solution?
Hiyo story big unataka kutoa, wachana nayo.
Why?
Wachana nayo.
Why?
Because wewe mwenyewe ndo unaniambia, wewe mwenyewe ndo unaniuliza niangalie huyu mtu huyu akisuffer.
Yes.
Ukitoa hiyo story big, si mtu huyu atasuffer.
Lakini pia at the end of the day mtoi pia bado ni mtoi tu.
Fine.
Teenager ni teenager.
You know the problem is coming.
Hizo vitu wamepitia, hizo vitu wamepitia ni normal kwa every teenager.
You know the problem is bro, shida ni there are some influence outside. Kuna influence. So at the end of the day, me, I just feel I have to clear my name. What is wrong with that?
Okay, I actually wish that we had time because now time is up for my show. I think it's time for news, right? Director, hatuwezi pata sekunde mbili. Let me just conclude and say, Joe, that and if there is anyone from, and I will do it personally, and I'm happy that you said that Matiang'i is involved.
Yes. Yes, please take the issue there.
It's not about taking the issue there.
Yes.
As an artist, I'm an artist, man. Mimi ni msanii, Joe.
Yes. Yes.
Mimi ni msanii bwana.
Yes.
Na wasanii wanaumia bwana.
True.
Hii town bwana.
True.
So number one, Wendy, tukaeni chini. Hii conflict, hizi vitu zote zina trend online.
Yes. Yes.
Zina damage everything.
Yes. But bro, before you sit on that table, they have to clear my name before we sit there.
Because let me tell you why. No.
Because they know whatever they did.
And whatever happened, happened.
Yes.
Bro, whatever happened, happened.
Yes. Yes.
And huwezi correct right na wrongs mbili.
Yeah.
That's why Uhuru na Raila walifanya handshake.
True. True.
Kuna handshake, si ndio?
Yes, my two good friends.
Enda ufanye handshake na Wendy.
I've tried.
Nitakupeleka mimi. Nikimaliza hii simu ndapigia waziri, by the way.
Call him, please. Please do.
We sit down and even those, muongee bwana.
Please do. Yes.
Mmekuwa pamoja for 5 years. Sasa kuanza kuanikana kuanikana huku online, I have a big story, he threatened my, it's not helping anyone. Joe, it's not.
True.
I wish you had more time to continue the show, but good night, guys. Hatuanze kutesa wasanii bwana. Good night.